Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Mkoa wa Tanga imeahidi kuendeleza ushirikiano zaidi kwa wafanyabiashara wake ili waweze kufikia lengo la kukusanya shilingi bilioni 232.69 kwa mwaka wa fedha 2022-2023, ikiwa ni ongezeko la asilimia 37. Akizungumza na baadhi ya wafanyabiashara mkoani humo, meneja wa TRA mkoa wa Tanga SPECIOZA OWURE amesema kutokana na jitihada za ukusanyaji mapato zilizofanywa na mkoa kuibuka kidedea kwa mwaka 2021-2022, ameahidi kuongeza ushirikiano ili waweze kubaki kwenye nafasi hiyo.
Lengo la mwaka huu ni bilioni 232.69. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, hiyo bilioni 63 ni sawa na ongezeko la asilimia 37. Mkoa wetu uliibuka kuwa kidedea mkoa wa kwanza Tanzania. Kwa hiyo naomba na mwaka huu ushirikiano mliotuonyesha mwaka jana uendelee, mtuletee zaidi na zaidi, kwa sababu tunategemea na nyie. Mwaka jana kama mlikuwa mnatambaa, saa hizi mnatembea, kama mlikuwa mnatembea, saa hizi mnakimbia.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wakaeleza namna ushirikiano utakavyoweza kujenga umoja miongoni mwao.
Endelee kuhimiza wafanyabiashara kwa kuwapa huduma nzuri ili waje, maana ukiwapa huduma nzuri mtu anakuja. Niwapongeze kwamba mmevuka lengo na mwaka ujao pia mmejipanga kuendelea kuvuka lengo. Tushirikiane ili kujenga ule umoja, kwa sababu sote tunajenga nyumba moja.
Tunakubali kuendelea kulipa kodi kwa hiari, na hata wanapopita kule kwa wafanyabiashara, basi wanapoenda kuanza kuuliza zile taratibu za kikodi, waanze kufuata zile taratibu katika hali ya utaratibu ambao ni mzuri, ambao unaweza ukawaweka watu nao wakawa na amani nzuri.
Mwajuma Ernest, Tanga TV Online.